Kubwa na ishara ndio kama ambavyo unaweza kuona hapo, mtazamaji wa TBC1 pamoja na ZBC tunashirikiana kwa karibu kabisa kukuletea haya matangazo. Msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ukiingia hapo, na unaona hata walinzi wake, na tayari pikipiki zimetangulia hapo, ikiwa ni ishara ya kwamba muda wote kutoka sasa tutamuona. Na kumbuka tu hili ni miongoni mwa mambo ambayo huwa yanavutia hata msafara wake wenyewe na hizo pikipiki ambazo hutangulia. Wakati huo tulikuwa tukiendelea kudodosa kuhusu historia ya uhuru wenyewe, na unaweza kuona hapo kwenye televisheni umati wa watu ambao wamekuja kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria. Hebu tumwache mwongoza shughuli wa jeshi na kisha tutaendelea hapa pia.
Ambacho kitapita mbele ya Mheshimiwa Rais na kutoa salamu ya utii. Kitendo hicho kitasababisha gwaride kutoka uwanjani kupisha maonesho ya halaiki, wimbo maalum, wimbo wa umoja wa wasanii, vikundi vya ngoma za asili, utenzi, pamoja na watapita Emmanuel Mgaya pamoja na Oscar Nyerere wakitoa burudani yao. Na hapo vitafuata vikundi vya maonesho ya ulinzi na usalama. Baada ya maonesho ya vikundi vya ulinzi na usalama kutoka uwanjani, tutamkaribisha mwenyekiti wa kamati ya maadhimisho kitaifa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, atamkaribisha Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwenye maadhimisho ya kutoa hotuba na kutoa utambulisho.
Mtazamaji wa TBC1 na ZBC, sasa ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan anaingia hapa katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, shughuli ambayo imefana sana na ni shughuli ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, vile vile imehudhuriwa na viongozi kutoka katika mataifa mengine kama ulivyoona mapema kabisa hii leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama unavyoweza kumtazama hapo leo amevalia ushungi wenye rangi nyekundu. Ushungi huu una maana pia na ni ushungi ambayo unaonesha mamlaka katika rangi za kiitifaki. Ziko rangi nyingi na zote zina maana anapovaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ushungi mwekundu hasa ndio rangi ya mamlaka na ni rangi ambayo inaonyesha kwamba yeye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu pia, kama ambavyo unaweza kuona hapo akiwa anaendelea kuingia akipunga mkono, ishara ya kutoa salamu kwa Watanzania ambao wapo hapa katika uwanja huu wa Uhuru kwa ajili ya kuandika historia kubwa. Miaka 60 ni umri wa mstaafu katika utumishi wa umma kwa hapa kwetu Tanzania. Ndio miaka 60 sasa ya taifa la Tanzania ambalo limeongozwa na marais karibia sita, na huu ni uhuru wa Tanzania bara ambao ulipatikana 9 Disemba mwaka 1961, siku kama ya leo hii miaka 60 iliyopita, baada ya harakati mbalimbali kufanyika. Na tuache sasa kile ambacho kinaendelea hapa uwanjani na tutakujuza mengine mengi.
Makofi vijana kule mlipo, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Uhuru oye! Miaka 60 ya uhuru oye! Kila anapopita Mheshimiwa Rais tunapiga makofi tukionyesha shangwe na furaha yetu.
Bado makofi hayatoshi hayo, tumshangilie kiongozi wetu. Piga piga makofi na vigelegele. Piga tena makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan oye! Miaka 60 ya uhuru wetu oye! Tanzania oye! Makofi mengi na vigelegele. Zamu ya jukwaa kuu, siwasikii jukwaa kuu, tupige makofi mengi. Tumshangilie kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ni makofi kutoka jukwaa kuu. Tupeperushe bendera, peperusha bendera, peperusha bendera.
Naam, mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC na vyombo vingine vya habari vinavyorusha kupitia ZBC na TBC. Sasa rais atapanda katika jukwaa hilo maalumu na kupokea salamu ya rais, ikiwepo kupigiwa mizinga 21.